Dar es Salaam, utafiti unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya lugha za Kiafrika zinashabihiana katika maana ya kisarufi, kimatamshi na kimantiki, hususan katika uwasilishwaji wake. Haya yamebainishwa na Dr. Amani Lusekelo aliyefanya tafiti kuhusiana na lugha za Kiafrika kutoka Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, wiki ya tafiti ambayo hufanyika kila mwaka kulingana na utaratibu uliojiwekea uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Shule
Ni Dr. Amani Lusekelo akitoa ufafanuzi kwa kaimu mkuu wa chuo hicho Profesa Godliving Mtui aliongozana na wanafunzi wa chuo hicho kuangalia miongoni mwa tafiti zilizofanywa na wakufunzi kutoka chuoni hapo. Wiki ya tafiti ni utaratibu ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetenga siku maalumu kwa ajili ya maonyesho ya tafiti mbalimbali zilizofanywa na wasomi katika vitengo tofauti, kuanzia ngazi ya masuala ya sheria, afya, elimu, lugha, tamaduni na nyinginezo, ili kufahamisha umma juu ya vitu vilivyopo ndani ya ulimwengu huu. Na sasa ni zamu ya tafiti kwa Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, na moja ya mtafiti ni Dr. Amani Lusekelo ambaye yeye amepeleka mawazo yake na kutupa jicho lake kwa upande wa lugha za Kiafrika. Ni kitu gani kimemfanya kufanya tafiti za namna hii?
Mimi ni mtaalamu wa lugha za Afrika na pia nafanya utafiti wa utamaduni wa koo za Kiafrika au makabila ya Kiafrika. Kwenye wiki hii ya utafiti hapa DUCE, ninawasilisha utafiti wangu kuhusu kabila la Wahadzabe ambao wengi mnawajua kama Watindiga. Hawa ni wakazi wa wilaya ya Karatu na wilaya ya Mbulu na wanapatikana maeneo ya ziwa Eyasi ambalo liko pande liko Karatu, upande liko Mbulu. Nimefanya utafiti wangu huko Yaeda Chini na Mang'ola na Endamark ambazo ni kata. Yaeda Chini kwa wilaya ya Mbulu, Endamark na Mang'ola viko wilaya ya Karatu. Nilikuwa naangalia mwingiliano wa majina, mwingiliano wa kwenye maongezi ya kawaida, yani sociolinguistic contact za lugha ya Kihadzabe, lugha ya Kiiraqw, lugha ya Kidatoga, lugha ya Kinyisanzu na Kinyiramba, jinsi zinavyoathiri au zinavyoathiriana na lugha ya Kihadzabe, wao wanaita Hadzane. Na nilichogundua ni kwamba Wahadzabe ambao kwa kawaida ni wawindaji, ni ukoo wa wawindaji na wanategemea sana matunda ya mwituni ya asilia bila wao kuzalisha. Wameathiriwa sana na mipango ya serikali, sana sana pale serikali ya kikoloni ya Waingereza walipoanzisha makazi yao rasmi huko Mkalama mwaka 1927. Baadaye serikali ya Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere wakati huo wa ujamaa walianzisha makazi ya kudumu ya Wahadzabe huko Yaeda Chini, ambako nienda na nikutana na shule iliyojengwa wakati ule bado ipo, na kulikuwa na shule Mangola na Endamark na bado vipo, ili kuleta maendeleo ya kisasa kwa kufuata mtizamo wa kimagharibi.
Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari, kuna zaidi ya lugha 1000 barani Afrika ukilinganisha na makabila yaliyopo, na moja kabila hilo ambalo limekuwa si kawaida sana kusikia wakiongeacho zaidi ya wao wenyewe ni kabila la Wahadzabe. Dr. Lusekelo aliwasiliana nao vipi katika kufanya tafiti kuhusiana na kabila hili?
Nilifanya utafiti wangu ni wa tunasema ethnographic. Nimeenda njia ya kwanza nilitaka kutumia ni kuona wao wanaishi vipi. Nimetumia njia ya kuangalia wao wanaishi vipi. Kwa hiyo nimeishi nao, ingawa si kwa muda mrefu sana, lakini nimeishi nao nikaona wanavyofanya, na kwa sababu nilikuwa naangalia majina na wana shuleni huko na kama kuna mwingiliano na kozi zingine. Njia ya kwanza niliyofanya ni kuangalia ethnographic research. Pia niligawa dodoso maswali kwa sana sana nilipotaka kujua wale wanafunzi wa Kihadzabe wanaishi na nani, wanaongea lugha gani, baba zao wanaongea lugha gani. Nilipata picha ya jumla, nilitumia questionnaire dodoso hiyo na walinijazia. Wale wazee nilikuwa naongea nao ana kwa ana, face to face interview.
Wengi wao wanaongea Kiswahili, hata wazee. Mzee mkubwa kabisa ambaye nikutana naye ni mzee Bagayu, yuko Domanga. Domanga ni kijiji huko wilayani Mbulu. Niliongea naye Kiswahili kabisa, na anaongea Kiswahili, ingawaje anaongea kidogo kidogo kwa sababu ya umri, lakini anaongea Kiswahili. Na utafiti wangu ni kwanza, sisi Watanzania tulio wengi sana sana kutoka koo zilizo za makazi ya kudumu, sedentary communities, tunaamini kwamba maendeleo ni kuwa sawa na wazungu, kuwa na majumba sawa na wazungu, kula sawa na wazungu, kusafiri sawa na wazungu, kuvaa sawa na wazungu. Hivyo tunawalazimisha hata Wahadzabe wao hivyo hivyo, kitu ambacho wao si wakati wote wanakubali.
Jitihada nyingi zimefanyika katika kuhakikisha jamii ya Wahadzabe nao wameelimika, ingawa bado kuna changamoto za hapa na pale.
Kumekuwa na jitihada za nguvu sana kwa 5 au 6 tangia mwaka 27, 1927 mpaka miaka ya 80, lakini bado Wahadzabe wapo, bado wanawinda, bado wanaishi porini. Labda siku hizi sasa nimeanza kupata mawazo mapya, nasema labda tutafute namna nzuri ya kujua wanataka nini, elimu yao, tuwape elimu ya namna gani na vitu vingine.
Kila kinachoonekana kwa sasa ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wasomi tangu enzi za ukoloni hadi sasa. Zimekuwa zikitumika katika kusaidia jamii na masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kama ilivyo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambavyo kimeona kuwa tafiti hizo zinaweza kusaidia katika kuinua masuala ya viwanda.